Kwanza kabisa nipende kuanza kwa kumshukuru Rais wetu wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuwasogezea wananchi wa Toangoma na wananchi wa Temeke kwa ujumla huduma bora za afya. Kwa kweli tunamshukuru kwa sababu hapo zamani, vipindi vya nyuma, wananchi wengi wa Toangoma walikuwa wanaenda kupatia huduma kituo cha afya Mbagala na Temeke. Lakini sasa hivi hiki ni kituo cha afya, wananchi wanapata huduma kwa wakati, wananchi wanapata huduma iliyo bora ya kujifungua, uzazi wa kuhusu mama na mtoto, huduma inapatikana kwa wakati masaa 24. Pia huduma ya operation sasa hivi inapatikana katika kituo chetu cha afya Toangoma. Sasa hivi hatuwapeleki tena wagonjwa Mbagala wala Temeke, huduma zote zinafanyikia hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wa kata ya Toangoma kwa ujumla, wa Kigamboni kwa sababu ni majirani zetu pia. Tunawakaribisha wagonjwa wote wa Temeke, kwa manispaa nzima ya Temeke na Dar es Salaam nzima. Karibuni kituo cha afya Toangoma, huduma zipo na ni nzuri. Hapa niombe tu isiwe mwisho, bali waendelee kutuangalia pia kwa vitu ambavyo bado katika kituo chetu cha afya, waendelee kutusaidia kusudi huduma ziendelee kuwafikia wananchi kwa wakati. Huduma hizi ni nzuri of course, na serikali imetuletea watumishi, tunao watumishi, tunafanya operation on time. Ikipatikana mgonjwa wa operation, mama ameshindwa kujifungua kwa sababu ya changamoto, theater ipo, tunafanya operation masaa 24, wamama wanajifungua masaa 24, tofauti na kipindi cha nyuma ambayo ilikuwa limited, lakini sasa hivi masaa 24 wananchi wanakuja. Kipindi cha nyuma of course wagonjwa walikuwa wachache kwa sababu ilikuwa ni zahanati, lakini wagonjwa walivyosikia na wananchi kwa ujumla ni kituo cha afya, wanakuja kwa wingi kwa sababu huduma zimeongezeka.
Naitwa Gladness, nimetokea Toangoma, ni mnufaika wa huduma hii. Nilikuja tarehe 2 nikafanyiwa upasuaji na namshukuru Mungu niko salama. Huduma zao ni nzuri sana, nimependa kweli, serikali inafanya kazi nzuri sana. Nishukuru sana Mama Samia kwa kuweka kituo hichi, kwa kuwa imetusaidia sana, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunalazimika kwenda mbali, lakini sasa hivi ni karibu tu, karibu na tunapata huduma hizi.